Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'ani, liko neno katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amelitaja linaitwa hasanat. Na hasanat tunafasiri kwa Kiswahili kuwa ni mambo mema, lakini wanazuoni wametufasiria vizuri zaidi. Ikisemwa hasanat maana yake nini? Wakasema ni kila kauli au kitendo ambacho ndani yake kina kheri na manufaa kinachotoka kwa mwanadamu. Lakini wakasema hasanat mbali ya kutoka kwa mwanadamu inagawika sehemu mbili. Kuna hasanat kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hasanat kutoka kwa mwanadamu. Hasanat kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni neema anayotupa au anazotupatia, kama alivyosema katika Suratu Nisa baada ya bismillahir rahmanir rahim, ma asabaka min hasanatin famin Allah, kwamba wewe ukifikwa na neema yoyote ile kwa maana ya hasana, basi hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu na si pahala pengine. Wa kumshukuru kwa neema hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasanati kwa mwanadamu ni yale matendo ya kheri na matendo ya kumtii Mwenyezi Mungu. Anaposhikamana na yale ndio yanayoitwa hasanati. Kwa hiyo akiyafanya yanamuingiza katika watu wanaotenda mema. Na Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu, akifanya moja analipwa kwa 10. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani kwenye Suratul Qasas baada ya bismillahir rahmanir rahim, anasema man jaa bil hasanati falahu khairun minha, yoyote mwenye kuja na hasana kwa kufanya wema, kufanya jema kwa kauli au kwa kitendo, basi analipwa lililo bora zaidi, 1 kwa 10. Neno hili hasanat limekuja katika Qur'ani kwa maumbo tofauti tofauti mara 31. Lakini ziko faida za sisi tukishikamana na kufanya hasanat. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kutupa utulivu, amani, kutuondoa hofu na wasiwasi na fadhaa siku ile ya Kiyama. Pale aliposema katika Suratul Namli baada ya bismillahir rahmanir rahim, man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum, anasema mwenye kuja na matendo mema, katenda wema, analipwa lililo la bora zaidi kuliko hilo. Wa hum min faza'in yawmaidhin aminun, na watu wa namna hiyo kutokana na fadhaa na wasiwasi na mshtuko wa siku ile ya Kiyama, hawa watapewa utulivu, amani, watatulia kabisa. Lakini hasanat kwa maana ya matendo haya mema au kauli njema huwa zinakuwa kifutio cha kufuta mambo mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal hasanat yudhhibna sayiat, matendo mema haya hasanat huwa yanaondosha mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaofanya yote yaliyo ya hasanat. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume cha neno hasanat liko neno linaitwa sayiat, na kwa tafsiri na maana ni hivyo hivyo kwamba sayiat ni kila shari ambayo inapelekea madhara, ni yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza mwanadamu asiyafanye, yanaitwa sayiat. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja watu wema ambao katika maombi yao wakimuomba yeye wanamuomba msamaha, lakini msamaha huu unatokana na mambo mawili. Mwenyezi Mungu akasema kwamba hao watu wema, moja ya maombi yao wanasema Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wanamuomba mambo matatu Mwenyezi Mungu. Kwanza, awasamehe madhambi. Pili, awafutie sayiat, kinyume cha hasanat. Tatu, waondoke katika ulimwengu wakiwa ni watu wema, wakifa wafe wawe katika kundi la watu wema. Wanazuoni wakaeleza kwa urefu nini dhunub na sayiat, lakini sayiat ni katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, hataki tuyafanye. Watu wema hawa wanaomba Mwenyezi Mungu awasame pale ambapo wamejikuta wameyafanya, na wanaomba Mwenyezi Mungu awaweke katika kundi la watu wema. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hasanat na sayiat ameweka malaika wanaorekodi matendo hayo. Tukifanya mema kwa maana ya hasanat wanaweka rekodi, tukifanya mabaya kwa maana ya sayiat wanaweka rekodi. Lakini akatufahamisha rekodi zenyewe zinawekwaje. Akasema, faman hamma bihasanatin falam ya'malha, mtu akikusudia kufanya jambo jema, kufanya moja katika hasanat, kakusudia nataka kufanya, halafu asifanye. Nataka kusimama usiku kuswali swala za usiku, halafu asifanye, lakini alikusudia. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu anamwandikia wema kamili, thawabu anapata kwa ile kukusudia kufanya japokuwa hakufanya. Wa in hamma biha, na akikusudia kufanya jambo jema katika hasanati, faamilaha, kisha akafanya, katabaha Allahu indahu ashara hasanatin, Mwenyezi Mungu anamwandikia mema 10, kwa maana ya thawabu 10, kuendelea mpaka 700, mpaka nyingi zaidi. Kisha anasema akikusudia mtu kufanya kinyume cha hasanat, kufanya baya, kisha asifanye, haandikiwi dhambi moja, anaandikiwa wema mmoja. Na akikusudia alafu akafanya dhambi ile, bado anaandikiwa dhambi moja, haandikiwi 10 mpaka 700 kama ilivyokuwa kwenye hasanat. Maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufunza mapenzi na huruma alionayo Mwenyezi Mungu kwetu, kwamba ukikusudia wema alafu usifanye, unaandikiwa thawabu. Ukikusudia wema alafu ukafanya, unaandikiwa thawabu 10 mpaka 700. Ukikusudia jambo baya alafu usifanye, unaandikiwa thawabu. Ukikusudia jambo baya kisha ukalifanya, unaandikiwa dhambi moja. Mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu aliyonayo juu yetu. Jambo la kutafakari. Mwenyezi Mungu atulinde. Wapo baadhi yetu watakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu pamoja na hali hii, wakiwa bado wana madhambi mengi zaidi kuliko thawabu. Ndiyo maana Sahaba Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alikuwa na msemo wake kwenye hadithi hii ya Mtume akisema kwamba wailun liman ghalabat ahaduhu asharatihi, ubaya ulioje wa mtu ambaye zile moja moja zake zikaenda kushinda kumi kumi zake. Ni dhahiri huyo atakuwa ni mtu muovu sana, adhabu yake itakuwa kubwa sana. Pamoja na hali hii, bado madhambi yake huyu yakawa mengi zaidi kuliko thawabu. Tutafakari. Aliulizwa Saidna Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alipoonekana analia wakati roho yake ikitoka. Alipoulizwa unalizwa na nini? Akasema, inni akhafu an akuna qad ataitu bidhanbin ahsabuhu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mimi naogopa muda nilioishi ulimwenguni isije kuwa nimefanya dhambi ambayo naiona ndogo nyepesi haina uzito, kumbe kwa Mwenyezi Mungu hilo ni jambo kubwa sana. Kisha akasema, Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik, E Mwenyezi Mungu, mimi naomba msamaha na ninatubu kwako. Tuzingatie mafundisho haya. Ukikusudia kufanya hasanat halafu ukaacha, unaandikiwa thawabu. Ukikusudia kufanya hasanati kisha ukafanya, unaandikiwa 10 mpaka 700. Ukikusudia kufanya madhambi halafu ukaacha, iwe zinaa, iwe kula riba, iwe kudhulumu, iwe wizi, madhambi yoyote ukikusudia kufanya alafu ukaacha, unaandikiwa thawabu. Ukikusudia kufanya kisha ukafanya, unaandikiwa dhambi moja. Wailun liman ghalabat ahaduhu asharatihi, ubaya ulioje, ole wake yule ambaye moja moja zake siku ya Kiyama zitakuwa zimeshinda kumi kumi zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.